Wa kwanza 14:19. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena kwa maneno 10,000 kwa lugha. Anaongea hapa ni nani? Ni Mtume Paulo. Anasema hivi, akiwa kanisani anatumia maneno matano kuomba kwa nini? Kwa akili zake, kuliko kutumia maneno 10,000 kwa lugha. Kwa sababu gani? Kwa sababu anataka na wale wengine wapate kuelewa. Kwa hiyo anashirikisha akili yake. Kwa hiyo na wewe kwenye haya maombi ya ngazi ya pili, ukiombea ndoa, kwenye vitu vya kawaida, amani ya ndoa, furaha ya ndoa, biashara, vitu vingine vyote, unatumia akili. Usianze ratototota regegege. Ikija sawa, lakini sio una switch. Kuna watu anatafuta wingu, ahakikishe wingu limekamata ndo aanze kujiachia. Ili inategemea na unaombea jambo gani. Maana unaweza ukajikuta unapiga mende kwa kutumia nini? Nyundo. Wakati unatakiwa tufanyeje? Mtume Paulo anasemaje? Nikiwa kanisani nitaomba maneno 10 kwa lugha, maneno 5 kwa Kiswahili, kuliko kuomba maneno 10,000 kwa lugha. Kwa nini? Nataka watu wengine pia waweze kuelewa. Kwa hiyo kwa kuwa na unatakiwa kuelewa anachosema Mungu, ni lazima uombe kwa kuelewa, kwa ufahamu, usizame kupitiliza. Ngazi ya tatu, kuomba kwa roho, koma kwa kunena kwa lugha. Wakorintho wa kwanza 14:2 inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Neno asikiaye ina maana hakuna elewaye. Kusikia mtu anaweza kusikia, lakini kuelewa hakuna elewaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa hiyo ngazi ya tatu sasa ndio ngazi ambayo umelemewa na mavitu. Kuna mavitu umeyaombea kwenye ngazi ya pili yameshindikana. Kama ni shida ya ndoa umeipeleka kwenye biashara, kwenye maombi ngazi ya pili kwa ufahamu, majibu hakuna. Umeombea biashara, majibu hakuna. Umeombea jambo fulani fulani, majibu hakuna. Sasa unajaribu kuhama viwango sasa, kwamba hii vita kwenye ngazi ya pili imeshindikana, naihamisha kwenye ngazi nyingine ya tatu. Huku ndiko kule ambako unaongea na Mungu moja kwa moja. Ndio pale ambapo sasa unazalisha mzigo huku ndani. Nikisema mzigo unaelewa, fukuto huku ndani. Unazalisha yani msukumo huku ndani. Kwa nini mimi watoto wangu wanakuwa hivi? Yaani watoto wangu mimi nimezaa kama wazazi wengine, nimelea kama wengine, wanakula kama wengine, lakini wanakuwa mwisho darasani. Au wa wenzangu wanakuwa wa kwanza. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Hii inakuzalishia mzigo huko ndani. Pamoja na uchungu fulani. Ule uchungu sio uchungu wa kulaumu, uchungu wa kutaka jambo likae sawa. Mbona mimi nimeona mtu na mume wake wanaenda kanisani pamoja, wanarudi pamoja, amani ipo. Sijui kusikia kugombana. Mimi na wakwangu, kwa nini kila siku mimi tu? Mbona nijaribu kujiangalia, sina tatizo. Kwa shida ni nini? Hii vita kwenye ngazi ya pili ya maombi haifai. Na mimi nihamishie kwenye ngazi ya ngapi? Ya tatu. Lakini tumeenda kuomba kazi. Na kutana na watu ambao nimewazidi vigezo. Mimi na sifa nyingi kuliko zao, na sifa nzuri kuliko wao. Kwa nini wao wanapata kazi, mimi sipati? Shida ni nini? Haya maswali yanakuibulia huko ndani mzigo fulani, hali fulani. Haya maisha kwa nini hayabadiliki? Mimi ningekuwa sifanyi kazi ningesema ni mvivu, lakini naamka, napambana, na sasa biashara hii haiendi, hii haiendi, hii haiendi. Ya shida ni nini hapa? Mungu ingilia kati. Sasa wewe mzigo unaoandaa, ile fukuto unayoiandaa inajaa huku ndani, na unaanza kuwa na shauku kubwa ya kwenda mbele za Mungu kupasuka. Ushakuwa mwenye hasira alafu akiwa anamwendea mtu ambaye amemkwaza vile anavyokuwa, unaelewa? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba mwenye uwezo wa kuweka mambo sawa ni nani? Ni Mungu. Mwenye uwezo wa kumfanya mwanangu afaulu darasani ni nani? Ni Mungu. Mwenye uwezo wa kuweka ndoa yangu vizuri ni nani? Ni Mungu. Mwenye uwezo wa kufanya biashara yangu iende vizuri ni nani? Ni Mungu. Kwa kila kitu majibu anao nani? Mungu. Shida ni nini sasa? Bado nilichunguza sina shida. Kwa hiyo unakuwa na ule mzigo. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu sasa kupiga magoti kuomba au kwenye chumba cha maombi, ukianza tu, Baba, katika jina la Yesu, tazama Bwana nakuja mbele zako. Unajaribu kujizuia zuia hapo, unaandaa njia. Lakini huko ndani roho anataka apasuke. Ila sasa huwezi kufika tu kwenda kwanza. Kwa hiyo unaanza tu, Bwana, nimekuja mbele zako kwa habari ya mwanangu. Nimekuja mbele zako kwa habari ya mtoto wangu. Tazama Bwana, umenipa mtoto na tena mtoto ni baraka. Bwana umenipa mtoto. Kama akili umeweka wewe, chochote ambacho kinahusiana na maumbile umeweka wewe. Mungu, kinachoniumiza mwanangu darasani afanye vizuri. Siji kukulaumu, lakini nakuja kuuliza ni wapi ambapo adui ameweka mtego? Ni wapi ambapo adui amemkamata mwanangu? Katika jina la Yesu, Bwana, nifunulie mahali popote ambapo mwanangu amekamatwa, kama adui amemkamata kwenye eneo la ufahamu wake. Bwana, nipe.
Ufahamu namna ya kufanya ili mwanangu afunguliwe katika jina la Yesu. Unaanza hivi, unaanza hivi, unashangaa huko ndani kila kuna kitu kinapanda hapa mbele, unasikia rakosata eradosiata ripa ya tabayata rakosia taraba rinosha taraba. Unanena kwa lugha kwenye viwango vingine. Hapa hutumii akili tena. Akili ilikataa mara ya kwanza, uliomba kwa akili mara ya kwanza ikakataa, umehamisha viwango, vita umepeleka hatua nyingine. Kwa hiyo unapigana vita kwenye ulimwengu mwingine. Hapo umeshapanda viwango ambavyo hata adui waliohusika na hayo hawawezi tena kushughulikia na wewe. Hiyo level ni level ambayo hutumii akili tena. Biblia inasema hata yeye mwenyewe anayenena hasemi na watu, ni Mungu mwenyewe anasema naye. Kwa ukisema ria payata, kumbe hapo umesema hivi, mbadilishe Bwana, lakini wewe huelewi, shetani haelewi. Kwa shetani angeelewa angeweka mtego mwingine. Kwa bahati mbaya shetani mwenyewe amesema sielewe. Kwa ukisema ria karaba, Mungu mwenyewe anaelewa ulichokisema. Unashangaa ghafla mtoto aliyekuwa wa mwisho anaanza kuipenda shule. Mtoto ambaye alikuwa na mambo ya ajabu ajabu ameanza kutulia. Kilichotuliza ni nini? Sio ngazi ya kwanza, sio ngazi ya pili, ni ngazi ya tatu ya maombi. Huko ni lugha tunatembea. Kama hujui kunena kwa lugha, muombe Mungu akujalie. Kule wenzako wanatembea. Biblia inasema Warumi 8:26, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Warumi 8:26, kadhalika Roho naye hutusaidia kwa kuomba, kwa kuugua kusikoweza kutamkika. My friend, huko ni kwingine. Huko ni kwingine, una lugha nyingine ambayo inakuja. Ratosia taraba, rika tarabai, ela robosiaka, rinosha taraba, rikosia kaba, rina maya bamaya, elosia tayaba, rina yote ba, elosia tayaba, rinosemea, ela taraba, raposiaka, ela dosiada, rima yataba, rakosiata. Hey, wewe watu wakutazama unasemaje? Huyu dada amechanganyikiwa. My friend, huko kwenye viwango vingine hawakuelewi. You are no longer there. Kuna vita haiwezi kupiganwa kwenye viwango vya kawaida mpaka upande. Kwa nini? Kwa sababu tukipigana vita sawa, tukiwa pamoja flat, ni rahisi kunishinda. Lakini kama nikipanda juu zaidi, mimi nakupiga kwa chini hivi, na wewe unapigaje huko juu? Wakristo tumekuwa kano, very kano, watu wa kawaida, hatujui haki zetu. Hii lugha imewekwa kwa ajili ya kupigana mavita. Kuna mfalme wa giza ambao umetanda kwa nyumba yako, hauwezi kuondoka kwa kuombewa, kwa kupakwa mafuta, kwa kutabiriwa, kwa sadaka, haviondoki. Lazima uvae nguvu nyingine, uvae viwango vingine, useme yakaraba, yatosaka, ritotaka, eradosia, yeme yaroba, lakosia kaya dai, rinarabasia kata, latosakataraba, etosiata. Hata kama kinachokuja neno moja tu, rime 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 rime, wewe baki tu hapo. Wewe unapiga rime rime, lakini kuna kitu unatengeneza. Kumbe katika hali ya kawaida unamwambia Mungu, muumbe upya Bwana, muumbe upya Bwana, muumbe upya Bwana, muumbe upya Bwana. Mbaki tu rime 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 rime. Baada ya muda unashangaa mabadiliko. Mume ambaye alikuwa ni mbogo anakuja mpole. Kwa nini? Ngazi ulioingia sio ya kawaida. Soma Samueli utaona Hana ameomba mtoto mara ya kwanza. Samueli hakaomba mtoto. Penina ameomba fukuto. Nilikwambia hii ngazi ya tatu hauingii ukiwa na furaha. Hii ngazi ya tatu, mtu wa Mungu, huingii ukiwa na furaha umechekacheka tu. Nasema kamwombe Bwana. Lazima atokee mtu akujaze upepo wa hasira, wa chuki fulani hivi. Uchukie hali ulionayo. Mtoto unalipa maada ya kutosha, analeta zero. Inakupa mzigo. Mume unampenda, unafanyia mazuri, anakufanyia mabaya. Inakupa mzigo huko ndani. Si ndio? Unaenda kuomba kazi, unakataliwa, mwingine anapata, unapata nini? Mzigo. Muulize Hana. Hana alimhitaji nani? Penina. Usimchukie adui. Adui wakati mwingine anakusaidia kumwendea Mungu vizuri. Kwa lazima aje Penina akwambie hivi, wewe uzai. Hiyo kiambao unaozaa watoto nao wanatoka. Wewe ni mwanamke tu ovyo, tupo tu. Unajaza choo tu. Hayo maneno ni mazuri. Ni mazuri. Na unajua kabisa mwenye uwezo kupa mtoto ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo unahitaji mtu aje akuchokonoe. Kwa hiyo hii level ya tatu hii hauingii kirahisi rahisi kwamba eti watu wa Mungu sasa tuende meza Mungu tukaombe tunene kwa lugha. Hakuna. Lazima upate makwazo, upate makero, aje mtu akwambie hivi, I say mimi nakuhakikisha hautakuja kushika hela kwenye maisha yako. Useme what? Hautakuja kushika hela. Wewe ni nani unaniambia hivi? Wewe ni Mungu uliyeniumba? No. Mwanao hatakuja kufaulu. Haya, wewe ndio Mungu uliyemuumba. Utaona unajaza hilo fukuto huko ndani. Unakuwa na hilo fukuto huko ndani. Linakaa huko ndani. Uchungu unajaa, uchungu unajaa, uchungu unajaa. Ukienda mbele za Mungu unamwambia Baba, wewe ndiye Mungu unayeumba. Niumbie mwanangu upya na kurudishia mtoto uliyenipa. Nipe mtoto mwingine. Siwezi kutumikia na mtoto ambaye ni aibu yangu. Nakataa kuwa na mtoto ambaye ni aibu. Mimi ni mtu Wako kama umeweza kubadilisha mimi niliyekuwa muongo, niliyekuwa na tabia za hovyo, haujashindwa kumbadilisha mwanangu na kurudisha mtoto uliyenipa, nipe akiwa mtoto mwenye akili nyingine, na kurudisha ndoa ulionipa, nipe ndoa ikiwa ndoa bora, na kurudisha tumbo ulionipa, nipe tumbo likiwa la uzao, na kurudisha akili ulionipa, nipe akili yenye akili. Bwana, nakuja mbele zako katika hali hiyo, katika hali hiyo, katika hali hiyo, kuna kitu kinazaliwa, unaanza kwenda level zingine. Ghafla unashangaa kina kesi inabadilika, unaanza yeta ikoriata rinononosaya ratosiakataba mandebosiaka eloshataba rikosiataba lemamamama rakosiataba yerabosiaka eloshataraba.
Wewe baadaye unakuja kushangaa matokeo haya hapa. That's good. Hivyo ni viwango vingine. Sio viwango hivi tulivyopo hivi vya kawaida vya kunena kawaida, unaongea tu, Bwana, naomba mpe mwanangu akili mpya. Adui yako anasikia. Mapepo anachukua sauti anampelekea. Amemwombea mwanae akili mpya. Na ndio maana ukianza kumpeleka, kama una mtoto ambaye ni msumbufu, au na mume ambaye ni msumbufu, au na ndugu ambaye ni msumbufu, au chochote ambacho ni kisumbufu, ukipeleka kwenye maombi, adui yako anajua na anakazia, fuatilia. Na hujamwambia. Kwa mfano kama una mtoto ambaye anafanywa mabaya, au na mume anayefanywa mabaya, au mke anayefanywa mabaya, au biashara ambayo anafanywa mabaya, ukianza kuiombea, adui yako anapata taarifa. Anapata taarifa? Lugha uliyotumia ni ya kawaida, naye anaelewa. Mapema anasikiliza, unamwambia ongeza dozi, ameanza maombi kule. Piga raba saka uone, hakai, haelewi kinachoendelea. Unashangaa unajiuliza, huyu dada amekanyaga wapi? Kakanyaga wapi? Huyu baba amebonyeza wapi? Kwa sababu lugha unayotumia sio lugha ya kawaida. Angalia, Hana amepewa fukuto la kutosha na nani? Na Penina. Hana alivyoenda mbele za Mungu awamu ya mwisho, hakwenda na Mungu Baba, naomba unipe mtoto. Hana alivyoenda mbele za Mungu awamu ya pili, alienda na lugha ambayo hakuna anayeelewa. Kuhani akamwambia hivi, utalewa mpaka lini? Kwa kuwa hakumuelewa, akamwambia Master, sio kama nimeelewa, ninaumimina moyo wangu mbele za Bwana, naumimina moyo wangu mbele za Bwana. Pale hata adui asikii. Kwani baada ya pale ilichukua muda gani kupata mtoto? Chapu tu. Kwa nini? Alihamisha vita yake kwenda kwenye ngazi ya tatu. Kwa hiyo hapa sasa unakuwa kwenye viwango. Sasa kunena kwa lugha hakukufanya uimarike sana. Kunena kwa lugha kuna faida tatu. Faida ya kwanza ya kunena kwa lugha, cha kwanza inajenga nafsi yako wewe mwenyewe. Mtu anaenda kwa lugha anaanza kupata amani ya nafsi kwamba hili jambo limeisha. Kwa lugha hii ambayo nimeongea na Mungu, adui hajasikia. Mipango hii ambayo nimeongea na Mungu, adui hajasikia. Ushindi lazima. Wazo katika ya kawaida. Kama kuna nchi fulani inapanga vita na nchi yetu, alafu tukafanikiwa kufanya kikao cha siri namna ya kupindua adui zetu, alafu tuna uhakika hakuna taarifa yoyote ambayo adui zetu wameipata, ushindi tunaweza kuona karibu yetu. Kwa nini? Tumepanga kwamba hivi, jamani, hawa watu wanakuja kupigana na sisi, cha kufanya sisi tutumie upande ule, tupitishe makombora upande ule, wakati wao wanatusubiria huku, sisi tuwavamie upande ule, alafu mkawa na uhakika hawajasikia. Inawapa amani, inawapa amani, inawapa tumaini, inawapa tumaini, inawapa tumaini na amani, si ndio? Na ndivyo ilivyo kwenye kunena kwa lugha. Cha kwanza kabisa, nafsi yako inajengwa kwamba hili jambo limeisha. Anza kuwa na amani, relax. Unampeleka mtoto, unampeleka mume, mke, unapeleka biashara, nusu saa nzima unanena kwa lugha tu. Mtumishi, hao maneno utakujaje? Unayazuiaga wewe mwenyewe, yapo karibu tu hapa. Kujiachia tu. Fukuto lile ndio tafsiri ya maneno. Yaani ule mzigo ulionao, uchungu ulionao, ndio unaoamua lugha ianze kutoka. Shida ni kwamba unaanza kuomba, afu kianza kuona mbona kama machozi yanakuja mengi, una stop. Ujinga tu.